E bwana, kama bado tu hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyo hapo chini ya video yako, ni kukumbushe sana kwamba unapitwa na mambo mengi kweli kweli. Kama hujafanya hivyo, basi fanya hivyo tu hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii, tunaangalia kuhusiana na issue nzima ya usajili bwana. Tunakita kambi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bana. Tayari taarifa zinaeleza kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekwisha kuweza kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Tanzania ambaye anacheza hivi sasa katika klabu ya Azam FC. Hapa namzungumzia Idi Suleiman Nado. Idi Nado miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha performance ya hali ya juu, miongoni mwa kiungo ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana toka alipokuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichoshiriki katika michuano ya AFCON pale nchini Misri, lakini pia hata aliporudi katika kikosi cha vijana wa Azam FC amekuwa na performance bora, amekuwa na mwendelezo mzuri, kitu ambacho kimewashawishi mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuona kwamba bwana mdogo huyu anamzungumzia Idi Suleiman Nado ni mali haswa na ana uwezo wa kwenda kuwasaidia na kuweza kufanya makubwa kabisa katika kikosi hicho cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa zinaeleza kwamba mwishoni mwa msimu huu Idi Suleiman Nado atajiunga na wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuweza kusaini kandarasi ya miaka 3 kuwatumikia wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa pia zinaendelea kueleza kwamba kocha Steve Barker ndiye ambaye amehusika moja kwa moja na usajili huu, na Barker anafanya hivi kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi chake kuelekea katika misimu ijayo ili kiweze kuwa bora zaidi na zaidi. Anafahamu kabisa kwamba hivi sasa kinaendelea kuimarika pole pole, hivyo anaendelea kuwavuta baadhi ya nyota pole pole kuhakikisha kwamba ana kuwa bora zaidi, na lengo hasa na target kubwa zaidi ni kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Hivyo anaona Idi Nado ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwake yeye binafsi atamuongezea kitu kikubwa zaidi katika kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, kuanzia katika kufunga. Unapozungumzia issue ya speed, Idi Nado speed anayo, lakini pia hata mashuti ya mbali Idi Suleiman Nado yuko vizuri zaidi katika kuhakikisha kwamba anaweza kufanya hivyo hivi sasa. Hivyo ni pendekezo ama ni usajili wa moja kwa moja wa kocha huyu, namzungumzia Steve Barker katika kikosi hichi cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Simba bado anaendelea kufanya sajili za wachezaji mbalimbali na hii ni kimya kimya kupitia kwa ripoti ya Steve Barker. Sasa mimi nikukumbushe tu kwako mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia hivi sasa, kama bado tu hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi unao nafasi kubwa kabisa tu ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa. Yabonyeze tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, kwani kumbuka kwamba ukiyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi utaweza kuwa kwanza kabisa kuwa unazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo, na siku nyingine ni kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media. Kama bado tu hujaweza kushare video hii, pia una nafasi ya kuweza kuishare video hii katika magrupu mbalimbali, ili watu pia mbalimbali waendelee kuwa wanazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital.